Gũtuĩka a kũrathimwo.
Ni kwa sababu hatuwezi tukaingia ibadani na tukakosa baraka za Mungu.
Nĩ tondũ twĩtonya kanitha tũcoke tũture irathimo cia Ngai.
Na nataka ninyenyekee mbele za Bwana, maana hata sistahili,
Ndĩrenda nĩnyihie tu mbere ya Ngai nĩ tondũ nĩngwona kinya ona ndĩagĩrĩte.
lakini kwa sababu ya upendo wake ninajua tutabarikiwa.
No nĩ ũndũ wa wendo wake nĩngwĩtĩkĩte kũrathimwo.
Tutasoma pamoja nanyi
Tũkũthoma vamwe namwe,
katika kitabu cha Wafalme wa Pili,
tũkũthoma ibuku rĩa Athamaki a Kaĩrĩ
mlango ni wa 4
nĩ 4
na mstari ni wa kwanza hadi mstari wa 7.
kwambĩrĩria 1 nginyagia 7.
Wafalme wa Pili
Athamaki a Kaĩrĩ
mlango ni wa 4,
ibuku rĩa 4
mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7.
kwambĩrĩria mũhari wa 1 nginyagia wa 7.
Na maandiko ya Mwenyezi Mungu yanasema,
Maandĩko marauga ũũ.
mke mmoja wa wana wa manabii akamlilia Elisha akamwambia, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua alikuwa anamcha Bwana, lakini sasa aliyemdai anakuja kuchukua wanangu wawili kama watumwa wake. Elisha akajibu, nitawezaje kukusaidia? Niambie, kuna nini ndani ya nyumba yako? Akasema, mtumishi wako hana kitu chochote kabisa isipokuwa mafuta kidogo. Elisha akasema, zunguka kwa majirani zako wote, ukaombe vyombo vitupu, usiombe vichache. Kisha ukiingia ndani na ujifungie mlango, wewe na wanao. Mimina mafuta kwenye vyombo vyote, na kila kimoja kinapojaa kiweke kando. Yule mjane akaondoka na kujifungia ndani, na yeye na wanawe. Wao wakamletea vyombo, naye akaendelea kumimina mafuta, vyombo vyote vilivyojaa. Akamwambia mwanawe, niletee chombo kingine. Lakini wanawe akajibu, hakuna chombo kingine kilichobaki. Basi mafuta yakakoma kutiririka. Yule mwanamke akaenda akamwambia yule mtu wa Mungu, naye yule mtu wa Mungu akasema, nenda ukayauze hayo mafuta, ulipe madeni yako, wewe na wanao mnaweza kuishi kwa kile kilichosalia. Bwana alibariki andiko.
Amen.
Praise be to the living God.
Mwathani agocwo.
Nataka ufunge Biblia yako
Nenda rĩu ũkunĩke kĩrĩkanĩro gĩaku, ũcoke ũndorie na ũthikĩrĩrie, tondũ Roho nĩakwenda kwaria nawe.
na uniangalie na unisikilize, kwa sababu Roho anataka kunena nao. Maandiko ya Mwenyezi Mungu hayatawahi kuja uongo,
Maandĩko ma Ngai matianakorwo me ma maheni,
na kile kimeandikwa katika Biblia lazima kitatimia.
na kĩrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro no nginya gĩkinyanĩre.
Katika Yeremia maandiko yanasema ana mpango mwema ni kwa maisha yetu.
Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia Ngai arauga ena mĩbango mĩega igũrũ rĩa mĩtũrĩre yetu.
Inawezekana ni magumu, ni mazito yale tunayopitia,
No kũhotekane nĩ maritũ na nĩ maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩrĩra,
lakini kunaye aliye na mpango mwema
no Ngai no mwena mĩbango mĩega
ambaye anakuwazia wewe kukubariki, anakuwazia kukuinua, anakuwazia kukupeleka viwango vingine, anakuwazia kukupeleka neema ingine.
ũragwĩciria gũkũrathima, areciria gũgũkĩrĩria, areciria gũtũkwĩria ngarĩ ĩngĩ, areciria gũkũba wega wake wĩngĩ.
Na huyo ndiye Mungu ambaye tunamwabudu.
Na ũcio nĩkĩ Ngai tũragoca.
Katika Biblia maandiko yanatukumbusha
Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro maandĩko maratũririkania ũũ,
hata kama kuna wajane katikati yetu, kunaye Mungu ambaye ni mume wa wajane, kunaye Mungu ambaye ni baba wa yatima.
ona angĩkorwo kwĩna atumia a ndigwa gatagatĩ getu, kwĩna Ngai ũrĩa weci kwĩna Ngai ũrĩa kenete wa ciana cia ndigwa, kwĩna mũndũ wĩyambatie ona ndarĩ na mũthuri,
Kuna mtu ako mahali hapa ndiyo na mume, lakini katika maisha yake anaishi ni kama mtu ambaye hana mume.
no atũraga rungu rwa mũthuri ũtarĩ na mũtumia.
Yaani unakaa
Ũrĩa nĩ ũtũrĩte mũtũrĩre kũthĩnĩka kũtheri,
maisha ya kutaabika. Unaweza kuwa una mzee ndio, unaweza kuwa una mali ndio, lakini una ujane ndani yako.
no ũkorwo wĩna mũthuri, no ũkorwo wĩna indo ndio, no kwenda gũkorwo wĩna ũndigwa thĩinĩ waku, ona kũnyitĩrĩrwo nĩ ũndigwa, ona kũnyitĩrĩrwo nĩ ũndigwa,
Hata kupungukiwa ni ujane, hata kuishiwa ni ujane. Na katika huo ujane wewe uko peke yako, uko na Mungu, uko na Mungu.
na thĩinĩ wa ũndigwa ũcio we nĩwe weka, wĩna Ngai, wĩna Ngai,
Mwambie mwenzako uliyeketi naye, wewe uko na Mungu.
ĩra mũndũ ũcio nake wĩna Ngai.
Mwambie kwa lugha ya Kiembu,
Mwĩre na lugha ya Kĩembu atĩ wĩna Ngai.
Mwambie kwa lugha ya Kiembu.
Mwĩre na lugha ya Kiembu wĩna Ngai.
Wĩna Ngai. Aha, mwĩra ũcio wĩkarĩte hakuhĩ nake atĩ wewe na Ngai.
Ĩrĩa ũcio nake mwĩre wĩna Ngai.
Na Ngai na hawezi kukuacha.
Na Ngai ndangĩgũtiganĩria.
Na Ngai hataweka amani na wewe.
Na Ngai ake wĩna thayũ.
Huyu mama ambaye tunamweleza katika Biblia,
Mũtumia ũyũ twathoma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro.
neno linasema ya kwamba mzee wake alikuwa ameaga,
Kĩrĩkanĩro kĩrauga mũthuri wake nĩ wakuĩte.
na kabla hajaaga alikuwa na deni.
Na mbere akuĩte arĩ na thirĩ.
Hakuna kitu kibaya kama kuwa na deni, kwa sababu ukiwa na deni una amani, ukiwa na deni una furaha, lakini ukiwa na Mungu anaweza akakulipia hiyo deni katika siri yake anaweza.
Gũtirĩ kĩndũ gĩcoku ta gũkorwo na thirĩ. Tondũ wĩna thirĩ ndwĩna thayũ. Wĩna thirĩ ndwĩna gĩkeno. No atĩ wĩna Ngai agakũrĩhĩra thirĩ ũcio. Na thĩinĩ wa thĩ ũcio nĩ akavota.
Huyu mtu akawa na deni na akaaga, akaacha bibi yake na watoto, na mwenye deni mdeni wake akaenda kumudai, akamwambia, sasa mzee wako kabla hajaaga alikuwa na deni langu, na sasa nimekujia.
Arĩ na thirĩ nake nakua. Mũtumia wake na ciana. Na mwene ũrĩa arĩ na thirĩ nake na ũthirĩ wake akĩthiĩ kũmwĩtia mũthuri wakue mbere yakua arĩ na thirĩ yakwa. Nĩnetĩra thirĩ wake.
Bwana Yesu na asifiwe. Praise the Lord. Mtu wa Mungu sema amen.
Uga amen.
Maandiko yananiambia ya kwamba wakati huyo mwanamke aliendewa, na kulikuwa na mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Elisha.
Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũtumia ũyũ athiĩ thiirĩ na kwarĩ na ndungata ya Ngai etagwo Elisha,
Akaenda kwa Elisha akamwambia, mzee wangu aliaga, na kabla hajaaga alikuwa na deni.
akamwĩra ũũ, mũthuri wakwa nĩ wakuire mbere arĩ na thiirĩ.
Wacha nikwambie, huyu Mungu ambaye tunaishi naye, huyu Mungu ana baraka na zake ni za sirini.
Ndĩrakwĩra we Ngai ũrĩa tũtũraga nake ũyũ, Ngai arĩ na irathimo na ciake nĩ cia thibitarĩ.
Wakati wakikuangalia wanaona unaisha,
Rĩrĩa mamũrorie monie mũtũrĩre wake, maroria makona nĩ mũthiru,
wakimwangalia wanaona kuisha. Hata wao wanaweza kuangalia waone mwisho wako, lakini kunaye Mungu ambaye ana mpango mwema, anatuwazia mema, hatawahi kutuacha.
ona makũrorie mone wĩ mũthiru. No atĩ kwĩna Ngai ũrĩ na mũbango mwega, aratwĩciria maũndũ mega, ndagatũtiganĩria.
Wengine wanaweza kukuacha kwa sababu huyu mjane sio kwamba hakuwa na familia.
Gũtiganĩrie tondũ mũtumia ũyũ wa ndigwa kuga atĩ ndarĩ na ciana,
Kulikuwa na wale ambao walikuwa ni ndugu za mzee wake,
arĩ na mũrũ wa nyina a mũthuri wake, no matiamwĩciria.
lakini hawakumfikiria. Kunaye Mungu ambaye anatufikiria, kunaye Mungu ambaye hatatuacha, yaani Mungu ambaye ako karibu nasi.
Kwĩna Ngai ũtwĩciragia, kwĩna Ngai ũtagatũtiganĩria, na Ngai ũcio wĩ hakuhĩ nake.
Bwana Yesu na asifiwe.
Mwathani agocwo.
Huyu mama shida ikampata, Aha.
Mũtumia ũyũ thĩna ũgĩũka, aiya hii nĩũkire thĩna, thĩna ũkĩroka,
Aha. Shida ikaingia, na akakumbuka kuna mtumishi wa Mungu, na akaenda kwa mtumishi wa Mungu akamwambia, mimi niko na shida ya kwamba wakati mzee wangu aliaga, basi alipoaga alikuwa na deni, na mdeni huyu anakuja, nataka nimulipe na sina.
na akĩririkana kwĩna ndungata ya Ngai, na agĩthiĩ kwĩ ndungata ya Ngai na thĩna karĩa mũthuri wakwa akuire, rĩrĩa akuire arĩ na thiirĩ, ũyũ thiirĩ ndũkĩte, arenda nĩmũrĩbe na ndĩ na mbia.
Wakati
Kahinda karĩa ũtarĩ kwĩna Ngai, kahinda karĩa wanyihĩrĩrwo kwĩna Ngai, kahinda karĩa ũtarĩ na irio kwĩna Ngai,
kuna Mungu, wakati umepungukiwa kuna Mungu, wakati hauna chakula kuna Mungu, wakati una karo ya kupeleka mtoto shule
kahinda karĩa ũtarĩ na bici ya kũthia ciana cukuru kwĩna Ngai, kahinda karĩa wĩ mũrwaru kwĩna Ngai, kahinda karĩa ũtarĩ na thayũ uga kwĩna Ngai.
kuna Mungu, wakati uko mgonjwa kuna Mungu, wakati una amani nasema kuna Mungu. Huyu mama akaenda kwa Elisha akamwambia, sasa shida imeingia.
Mũtumia akĩthiĩ kwa Elisha
Akamwambia, sasa shida imeingia, sijui nifanye namna gani.
amwĩra rĩu thĩna nĩwoka, icio nĩmbĩka atĩa?
Elisha akamwambia, enenda kwa majirani uende ukaombe mitungi ya kujaza mafuta.
Elisha akĩmwĩra ũũ, thiĩ kwĩ andũ arĩa metũra, woe mĩtũngi yothe ya maguta ũrete andũ.
Lakini alimuuliza, wewe nini?
No agĩte kũmũria we wĩna ndũĩ?
Nataka ugeukie mwenzako muulize una nini?
Nĩrenda ũkore mũndũ ũcio mũria ĩna ndũĩ,
Amesema hapa
auga ĩna ndũĩ, auga gũtirĩ.
kile kanisa ya leo inasema sina,
Kanitha wa matukũ ma maugaga ndũrĩ,
lakini katika mfuko wako una kitu,
no mũhuko ũrĩa waku kwĩna kĩndũ,
na hata katika boma kuna kitu.
wona mũciĩ kwĩna kĩndũ.
Praise be to the living God.
Mwathani agocwo.
Uliza mwenzako una nini?
Ta mũria Na ndui.
Amesema hapo.
Auga na ndui.
Kuna wimbo unasema, amesema ako na nguo.
Auga na nguo.
Afadhali uko na nguo.
Wewe ni kwena rwimbo rugaga ũũ
Kuna wimbo unasema ni sisi twajikosesha.
nĩtuo twĩmetithagia.
Mwambie mwenzako ni wewe unajikosesha.
Nĩwe wĩmetithagia.
Mwambie na lugha ya huku sasa.
Mwĩre na kĩeku mwĩre nĩwe wĩmetithagia.
Akaulizwa una nini?
Akiũrua wĩna ndũĩ.
Kumbe alikuwa na tumafuta tudogo.
Ena tũmaguta tũnini.
Katika baba yake alikuwa na mafuta.
Mũciĩ gwake ena tũmaguta.
Basi wacha nikuonyeshe nguvu za Mungu mahala hapa.
Tiga kuonia hinya wa Ngai vandũ aba.
Akaambiwa nenda kwa majirani, enda kwa majirani ukaombe vibuyu
Erwo thiĩ andũ etũra. Thiĩ kuu kwĩ andũ etũra. Ũgwe mĩtũngi na tũkũyũ twĩngĩ.
na uchukue zile nyingi na ukuje nazo kwa nyumba, ukuje ujifungie wewe pamoja na watoto wako.
Na wote iria nyingĩ wote ũke nacio nyũmba. Wĩhingĩre we hamwe na ciana ciaku.
Nataka nikuambie kile kidogo ulicho nacho Mungu anaweza
Ndĩrenda kwĩre atĩrĩrĩ, kĩu kĩnini wĩ nakĩo Ngai nĩwagĩcũrĩrĩria na nĩwagĩũkĩrĩria, nĩ tondũ ũrĩa mũndũ onaga nĩguo Ngai aroragia.
na anaweza akakiinua. Maana mtazamo wa mtu sio mtazamo wa Mungu. Vile watu wanakuona sio vile Mungu anakuangalia.
Ũrĩa andũ marakuona nĩguo Ngai arakuona.
Vile watu wanakufikiria sio vile Mungu anakufikiria.
Ũrĩa andũ maragwĩciria nĩguo Ngai aragwĩciria.
Mahali Mungu anataka kukuweka sio mahali mwanadamu anataka kukuweka.
Ngai arenda gũkũiga nĩguo marĩa mũndũ wa thĩ arenda kũiga.
Mwanadamu anataka ukae pale, ukiendelea na kuhangaika, ukiendelea na kuteseka, lakini Mungu anataka kukuinua.
Mũndũ wa thĩ arenda wĩikaro wa marĩa ũkĩthĩnĩkaga, ũkĩnyarirĩkaga, atĩ Ngai arenda gũgũkĩrĩria.
Kuna wimbo unaimba ukisema, akanitoa chini akaniweka katikati, akinitoa katikati basi ataniweka juu.
Kwĩna rwĩmbo rũinagwo ũũ: akĩnduta thĩ, akĩnduta gatagatĩ, aruta gatagatĩ nĩakũmbiga igũrũ.
Sijui wangapi wanataka kuwekwa juu, inua mkono wako juu.
Ice na makwenda kuigua igũrũ
Sema amen kama unataka kuwekwa juu.
akorwo kwenda gũkĩruga amen. Mwathani agocwo.
Maandiko yakasema ati akaambiwa jifungie wewe na watoto wako.
Kiugo kikauga ũũ: akĩrwo ĩthingĩre we na ciana ciaku.
Hakuambiwa na mother in law, hakuambiwa na father in law, hakuambiwa na brothers, hakuambiwa na sisters, hakuambiwa hata na mchungaji.
Nderwo maina ng'ina ũkũrũ, nderwo maina ithe, nderwo na mũrũ wa ng'ina, nderwo na mũrũ wa nderwo akĩanjie wĩra, erirwo we vamwe na ciana ciaku igĩrĩ mwĩthingĩre ndari.
Aliambiwa wewe pamoja na wanao wawili jifungie ndani, na wakaambiwa mwanze kumimina mafuta,
Makĩrwo mambĩrĩrie gwĩkonoria maguta
na wakamimina mafuta.
na magĩcũria maguta.
Pipa la kwanza likajaa, ya pili ikajaa, ya 10 ikajaa, zote alizokuwa ameomba
Mũtũngi wa mbere ũgĩcũra, wa kerĩ ũgĩcũra, mothe marĩa agwete mĩtũngi ĩgĩcũra, ĩgĩcũrwo nĩ Mwathani agocwo.
ikajazwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kunena na mtu hapa ambaye amepungukiwa, nikwambia ya kwamba kuna Mungu anajaza.
Nienda kwaria na mũndũ aba ũrĩa ũnyitĩrĩrĩte wĩra atĩrĩrĩ, kwĩna Ngai wĩcũragĩria,
Kunaye Mungu ambaye atakujazia, kunaye Mungu ambaye atakuinua.
Ngai ũgũkũrĩria, kwĩna Ngai ũgũkĩrĩria.
Haijalishi wanakuona aje, maana lazima wakuangalie.
Gũtiramakania marakuona atĩa, no nginya makũrorie.
Hata mimi nikiwa mchungaji, haijalishi unaniona aje, kunaye Mungu ambaye atanijaza, kunaye Mungu ambaye ataniinua, kunaye Mungu ambaye ananipeleka viwango.
Ona niĩ nĩ mũhunjia, gũtiramakania ũrĩa kwĩna Ngai ũrĩa ũkangũkĩrĩria, kwĩna Ngai ũrĩa ũkangũkĩrĩria, kwĩna Ngai ũrĩa ũkangũkĩrĩria.
Ninaomba kanisa leo tupeleke viwango.
Nĩrenda kanitha wetu wa Bwana yako
Ninaomba mapipa yetu yajaa, mapipa yetu itajaa. Kuna mtu atajaziwa mapipa leo,
mĩtũngi yetu ĩcũrĩre. Kwĩna mũndũ ũgwĩcũrĩrio mĩtũngi ũmũthĩ.
sijui ni nani, lakini kuna mmoja, sijui ni mgani, lakini kuna mmoja.
Ndice nĩ ũrĩkũ no atĩ kwĩna ũmwe. Ndice nĩ ũrĩkũ no kwĩna ũmwe.
Maandiko yakasema Bwana wetu anaona, anasikia na anatenda.
Maandĩko makauga ũũ: Mwathani wetũ nĩ arona, nĩ aregua na nĩ wĩkaga.
Kitabu cha Kutoka, wana wa Israeli wakapitia mazito,
Ibuku rĩa Thama, Isiraeli makĩhĩtũkĩra maũndũ maritũ, na maandĩko makauga atĩrĩrĩ,
na maandiko yananiambia kwamba wakaingia magotini wakaomba,
magĩkinyia vandũ maũndũ makĩũma, makĩhoya, na Ngai akĩigua na akĩona na akĩmathingĩria.
wakaomba, na Mungu akasikia na akaona na akawatendea. Mungu anajua mateso tunayoyapitia, anajua mahangaiko yetu, na ninataka nikwambie, atakutendea, atakutendea, atakujaza, atakuinua, atakupeleka viwango vingine, wabaki wakicheka katika jina la Yesu Kristo.
Ngai nĩwĩte maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩrĩra, nĩete kũnyamarĩka gwetũ. Na ndĩrenda ngwĩre atĩrĩrĩ, agagwĩkĩra, agagwĩkĩra, agagwĩkũrĩrĩria, agagũkĩrĩria kiwango gĩkĩ kiona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo.
Hatuabudu Mungu ambaye haoni,
Tũtigocaga Ngai ũtuonaga, nĩ tondũ.
maana anaona.
Nataka uende kwa sababu nimeyaona na nimesikia kilio cha wana wako.
Akĩnamwĩra nĩenda ũthiĩ tondũ nĩnona na nĩmbĩguĩte kĩrĩro gĩa ciana ciaku.
Bwana anaweza akaona kilio chako, atakisikia kilio chako na mahangaiko yako ataona.
Ngai nĩekuona kĩrĩro gĩaku akua kĩrĩko gĩaku kũnyamarĩka gwaku mũtumia ũyũ wa ndigwa.
Huyu mama mjane, Bwana akasikia
Mwathani akĩigua
akinena na mtumishi wake Elisha,
akĩaria na ndungata yake Elisha, na kũhĩtũkĩrĩra Elisha maguta magĩitũrĩra.
na kupitia kwa Elisha mafuta yalijaa. Na maandiko yananiambia kwamba
Auga atĩrĩrĩ, akĩrwo nĩ Elisha,
akaambiwa na Elisha, basi chukua haya mafuta ukayauze ili uweze kumlipa mdeni wako.
oca maguta mama rĩu ũthiĩ ũkamendie nĩguo ũrĩhe mũndũ wĩna thirĩ nake.
We serve a God of abundance.
Tũtungataga Ngai wa wĩna indo nyingĩ, aĩ na indo ciothe,
Ako na kila kitu, ako na kila kitu ambacho tunataka.
aĩ na indo ciothe iria mwathani nĩkĩrĩte.
Akaambiwa kwa hicho kidogo ulicho
Akĩrwo maitũ kĩnini nakĩo
mimina ndani ya mapipa.
ĩkĩra mĩtũngi-rĩ.
Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza
Thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki 5,
mlango wa 5, huyo mama aliyekuwa mjane amebaki na kaunga kadogo, yaani anataka tu kutengeneza yeye na mwanaye
mũtumia ũyũ wa ndigwa atigwo na kamũtu kanini, yaani arenda kũruga kena mwana wake marĩe macoke makue.
wakule na wakufe. Naye Elija akiwa ameagizwa na Mungu ya kwamba nataka uende Zarephath, uende huko, kuna mama nataka umuokoe.
Nake Elija atũmĩtwo nĩ Ngai, ndĩrenda ũthiĩ kũrĩ Zarafathi, ũthiĩ kwĩna mũtumia ndĩrenda ũkamahonokie.
Na Elija akatoka akaenda, na ni ukweli akampata huyo mama.
Elija nake akiumagara agĩthiĩ, na nĩmagĩkoreria mũtumia ũcio, na ndĩrenda ũmenye nĩ mũtumia wa ndigwa wa mũndũ aga aĩ na ũndigwa wake wa nginya ũkorwo wana kũthirwo nĩ mbeca ũcio nĩ ũndigwa.
Nataka ujue ni mama mjane. Kila mtu hapa ako na ujane wake, sio lazima kuachwa na mzee. Hata kuishiwa na pesa ni ujane. Haleluya!
Haleluya.
Hata kuishiwa na amani ndani yako, hiyo ni ujane.
Wana ũkorwo ũtarĩ na thayũ thĩinĩ waku, ũcio nĩ ũndigwa.
Kukua hauna furaha ndani yako, huo ni ujane.
Gũkorwo ũtarĩ na gĩkeno thĩinĩ waku, ũcio nĩ ũndigwa.
Na Bwana anatumana, na hata wale wametumana.
Na Mwathani agĩtũmana na wanaume ũtũmanĩtio mũthĩ.
Haleluya!
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwe.
Sema amen.
Uga amen.
Biblia inasema Elija akaenda akampata huyu mama akiendelea na kuokota tu kuni.
Kĩrĩkanĩro gĩkauga ũũ, Elija akĩthiĩ agĩkoreria mũtumia ũrĩa agĩũngania tũkũ, akĩũngania tũkũ, araroria tu kamũtu karĩa ka nyũmba kanini, tũmaguta tũnini, na mwanake wake nĩ marĩa kau macoke makue.
Huyu mama anaangalia tu kaunga kadogo pamoja na tumafuta tudogo, yeye na kijana yake watakula hiyo, alafu wakufe. Kabla hujakufa Bwana atakuwa amekuja.
Rĩrĩa ũkuĩte Ngai nĩũkorwo e mũkinyu.
Kabla hujaisha Bwana atakuwa amejionyesha.
Rĩrĩa ũthirĩte Mwathani nĩakorwo e rĩrĩa ũkinyĩte mũthia Mwathani akorwo athondekete njĩra.
Kabla hujafika mwisho atakuwa ametengeneza njia. Maandiko yanasema Elija akamwona huyu mama,
Maandĩko makauga ũũ, Elija akĩona mũtumia ũyũ akĩmwĩra, mũtumia ũka, ũkamba,
akamwambia, mama njoo, kuja hapa. Akamwambia, naomba unisaidie na maji ya kukunywa.
ndakũhoya ũndurie tũmaĩ twa kũnyua.
Na mama akaanza kutembea, na wakati hajafika mbali akamwambia, hebu rudi tena, hebu rudi tena.
Mũtumia akĩambĩrĩria kũthiĩ, rĩrĩa arakinya kũgĩra maĩ akĩmwĩra ũũ, coka vanini, coka vanini,
Akamwambia, nataka unitengenezee kamkate, maana nataka nikule, maana niko na njaa.
kamũgate ndĩrenda kũrĩa, ndĩrenda mũtiĩ.
Huyu mama
Mũtumia ũyũ
akasimama akawaza,
akĩrũgama agĩciria,
kamutu gakwa ni kanini,
hii unga yangu ni kidogo,
riu namuba mundu
sasa nikimpatia
riu niĩ na mwana wakwa nĩ tũrĩ anũri.
mimi na mtoto wangu tutakula nini?
Na kukakuwa na mixed reaction,
Na kinako agĩikara tako agũtukanĩrwo meciria rĩ, nduge kana ndege kuruga?
nipike nisipike. Kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Korwo nĩ ũngĩekire atĩa?
Kanisa ya leo tunaweza kweli?
Korwo nĩ kanitha wa matukũ mama no tũvote
Wale watu wameokoka hiyo wokovu
arĩa abonoku biũ no mavote nĩ ega naba
wanaweza? Kuna wangapi hapa? Wale ambao wanaweza, kale kadogo uliko
karĩa kanini karĩa gatigaru ũnenganĩre na ndwĩcĩ kĩboyo karĩa ndwĩ
upeane na ujui jioni utakula nini. Wangapi? Inua mkono tu.
nĩ ega na ũkĩrĩria njara
Tuna mmoja.
wĩna ũmwe.
Mungu akubarikie sana.
Ngai akũrathime.
Kapu lako lisiishiwe. Amen. Praise the Lord.
Mwathani agocwe.
Huyu mama akawa Reaction.
Mũtumia ũyũ agĩkorwo arĩ mũtukane nduge ndege kũruga,
Nipike nisipike. Lakini Roho wa Mungu akamwijia
no toro wa Ngai akĩnamũtonya
akimwambia wacha nikapike tu.
akĩmwĩra tiga thiĩ karuge tu.
Na ndani ya mawazo yangu mama alikuwa alipika kama hasira.
Na ũkathiĩ ũkorwo no ũkorwo athiĩ akĩrugaga akĩrugaga tiguo akwendaga akĩaragia tu eta tũrugũre tu ngaruga atĩra ngakwĩra ndĩ na kengĩ nĩwona ĩ
Akiwa hebu uje na ndina kuvunja ugira kwizira bia cia maboko au kwa kukura katu tatongaga kwani hatuchokaji saa zote
na mbeca gĩci kuja kwa mũtu kwani tukangi mavinda mothe twa kũruta
kulalamika ni kwa mwanadamu, kulalamika ni kwa mwanadamu.
ĩ kũnugunĩka kana kũnegena nĩ mũtumia ũyũ akĩthiĩ riko
Huyu mama akaenda jikoni, akaingia jikoni.
agĩtonya riko
Kijana yake alikuwa anatoshana huyu,
mwanake wake egana ta ũyũ
wanaangalia kanaangalia, kanajua
kararia rĩu nĩ kũbuira rĩu mbecero nĩ irathondekwa karauga ĩno nĩ yakwa rĩu gaka nĩ nĩrarugĩrwa wakwaroretie makiuga na rĩrĩ
kakasema yangu kaka ni nini? Anaangalia tu, na wakati imeiva, mama yake akachukua akaweka kwa sahani, alafu akabeba
nake no zake nekena thani kina kukua kina thiĩ athire Elija anengera Elija na Elija akĩnengera ambĩrĩria kũrĩa na kana no akarona rĩu
anapelekea hivi, akapelekea Elija, na Elija akakaa akaanza kukula, na katoto kamekaa hapa. You can imagine vile katoto kanakuanga wakati unakata mkate
ndeciria ũrĩa kana kau rĩrĩa ũratuĩte mũgate ũkĩgira mũromo no kareka ũguo gakaroria karotheretie mũgate
ukipeleka kwa mdomo, katoto kanakuangalia. Akikata tena,
auna rĩngĩ atembũra rĩngĩ akaroria rĩngĩ.
katoto kanaangalia hivi Elija naye hakuwa na huruma,
Elija nake ndarĩ na tha arĩ na mũgate ũcio ũkĩthira yo guothe
alikuja ikaisha yote. Hebu imagine kama ni mtoto wako, hauna unga ingine, hauna mafuta ingine.
te ũngĩkorwo nĩ kana gaku ndwĩna mũtu rĩngĩ ndwĩna maguta mengĩ Elija nĩ waũka ũkamũnengera
Elija amekuja, utampea hiyo wokovu usije hapa bado.
ũhonoki ũcio nĩ kuona wĩ mũkinyu wa tũrĩ
Wangapi watu wameokoka hiyo wokovu?
makati
We, mtu mwingine ameniambia, we,
mũndũ ũngĩ ambire we
hiyo haiwezekani.
gũtingĩhotekeka ũguo Mwathani agocwe.
Praise the Lord. Elija anakata mkate,
Elija nĩ kwaratembũra mũgate
katoto nako kanafikiria labda mimi ndio nakatiwa.
kana no korwo nĩko karatinĩrua agatinia agekĩra kana gakĩrora akameria agatua kengĩ agekĩra kanyua kana no akarona
Anakata, anakula hiyo, anameza, anakata ingine, anaweka kwa mdomo, na katoto kanaangalia. Hiyo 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 lazima iumize huyu mtoto.
ũndũ ũcio ũcio no nginya yakorwo nĩ aturirie kana kau mũno Mwathani atũteithie mũno.
Bwana Yesu atusaidie sana. Na wakati mama alirudi kwa nyumba,
Na kahinda gaka mũtumia acokire nyũmba
alipata ile ndoo yake imejaa unga
etĩre ndoo ĩrĩa yake ĩcũrire mũtu rĩngĩ na gĩkombe kĩa maguta kĩarĩ gĩiyũru maguta rĩngĩ.
na kikombe kia mafuta ilikuwa imejaa mafuta. Kuna Mungu ambaye hujaza, kuna Mungu ambaye atakujaza, kuna Mungu wa dakika ya mwisho.
Kwĩna Ngai wĩcũragĩrĩria, kwĩna Ngai ũgwĩcũrĩrĩria, kwĩna Ngai wa ndagĩka ya mũthia kahinda karĩa wakinya mwe mũthia
Wakati ukifika mwisho, angalia msalaba. Wakati ukifika mwisho, wewe angalia msalaba.
wakinya mũthia tigana na andũ tondũ na magũtiganĩria tiganĩria na andũ kahinda karĩa wĩna kĩndũ mai nawe no nyibĩrĩra wone
Wachana na watu, kwa sababu watu watakuacha. Wachana na watu. Wakati uko na kitu wako na wewe, lakini pungukiwa ama kuwa na uzito.
kana ũkorwo wĩna ũritũ
Vile sajili meja wetu wako na mgonjwa
watwarĩcagia menja ĩna mũrwaru thaa ĩno
saa hii, huenda una marafiki wengi,
no korwo ndĩ na arata aingĩ
kwa sababu saa hii tunataka tutoe.
tondũ thaa ĩno tũkwenda kũruta.
Praise the Lord.
Mwathani agocwe, Mwathani agocwe.
Bwana Yesu asifiwe. Yule mama aliambiwa enda ukajaze,
Mũtumia ũrĩa thiĩ wĩcũrie
mapipa yake yalijaa.
mĩtũngi yake ĩgĩcũra.
Huyu mama baada ya kutengenezea Elija chakula,
Ũyũ thutha wa kũthondekera Elija mũgate mũtu wake ndwanathira
unga wake hujawaisha. Natangaza katika madhabahu, hautawaishiwa, hautawahi pungukiwa, hautawahi chekelewa, hautawahi pewa majina mabaya, maana kuna Mungu, kuna Mungu.
yauga nĩ mathaũ nĩguo ũkanyihĩrĩrwa nĩguo ũkanyihĩrĩrwa rĩngĩ nĩguo ũkanekererwo rĩngĩ ũkerwo marĩtwa tondũ kwĩna Ngai, kwĩna Ngai ũcio nĩ Ngai ta mũndũ au ndaragia mabeni ndaragia mabeni
Huyo sio kama mwanadamu, hasemi uongo, hasemi uongo. Umeingia kanisani siku mingi, siku mingi tu,
ire kanitha-rĩ mĩthenya ĩrĩ mĩingĩ ũkĩte gũcaria tha cia Ngai no ũkorwo ndwanakinyĩrwa
ukikuja kutafuta neema ya Bwana, labda hujawahi pata, labda
Wa atĩ no akorwo nĩ thakame.
Ninaomba kuanzia saa hii furaha yako irejee, baraka zako zirejee, pesa zako zirejee, maisha yako mazuri yarejee katika jina la Yesu Kristo.
Kuga kuma ndagĩka ĩno ngũra yaku irathimo ciaku icokerere, mbeca ciaku icokere, mũtũrĩre waku ũcokerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Huyu Bwana anajua kurejesha, anajua kupeana, na hata atakupea.
Mwathani ũyũ nĩwĩte gũcokia, nĩwĩte kũbecana, na wanawe nĩagũkũba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
In Jesus name. Usilie, usilie wala usilalamike, maana kuna Mungu.
Ndũkarĩre na ndũgatete, tondũ kwĩna Ngai.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani agocwe.
Anasema niiteni nami nitaitika, nitawaonyesha mambo makubwa na mazito ambayo huyajui.
Arauga ũũ, mbĩtai na nĩngũmwĩtĩka, ngamuonia maũndũ manene na maritũ marĩa ũtaicĩ.
Tunaenda kuomba sasa, na mmoja tu ambaye anasema mimi nimehangaika, niko na ujane,
Tũthiĩte kũvoya rĩu na ũmwe tu ũrĩa ũrauga ũũ, niĩ nĩ nyamarĩte, ndĩna ũndigwa, ndĩna ũndigwa, gĩkeno gĩakwa nĩ gĩathiĩte, irathimo ciakwa nĩ thayũ wakwa nĩ wathiĩte, mbeca ciakwa nĩ ciathiĩte.
niko na ujane, furaha yangu iliniondokea, baraka zangu ziliondoka, amani yangu iliondoka, pesa zangu ziliondoka. Pokea katika jina la Yesu Kristo, zipokee in Jesus name.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Ninajua Bwana anarejesha.
Mwathani nĩ ũcokagia gĩtĩ kĩa tha kĩ aba nĩ ũndũ wa ngoro yaku.
Kiti cha rehema kiko hapa kwa ajili ya mmoja, sio kwa kila mtu.
Ti mũndũ wothe.
Wimbo wa Jeshi la Wokovu unasema atakaye ni atakaye atakaye ni atakaye.
Rwĩmbo rwa Jesũ rugaga ũũ, nĩ ũrĩa ũkwenda, nĩ ũrĩa ũkwenda, nĩ ũrĩa ũkwenda, nĩ ũrĩa ũkwenda.
Unahitaji kurejeshewa furaha yako,
Ũbatarĩte gũcokerwo gĩkeno gĩaku, gĩtĩ gĩa gũkirĩro kĩna.
kiti cha rehema kiko wazi. Unahitaji kurejeshewa amani yako, kiti cha rehema kiko hapa.
Wenda gũcokerwo thayũ waku, gĩtĩ kĩa tha kĩna.
Unahitaji kurejeshewa nguvu zako, pesa zako zilipotea.
Gũcokerwo hinya waku, mbeca ciaku nĩ ciũrĩte, yani kũrĩa ũngĩthura mbeca no ũrĩa ithiragwo na gĩtĩ kĩa ũkirĩro kĩaba.
Yaani unaweza pata pesa na vile zitaisha hata hujui. Kiti cha rehema kiko hapa. Mwambie Bwana akufinyange tena.
Ĩra Mwathani akũmbe rĩngĩ, ũrauga Jesũ mũtharaba waku, ndawĩkua.
Wimbo unasema Yesu msalaba wangu, sasa nimejitwika. Tunapoandaa wana beti,
Tũrahoya ũtongoragio nĩ mbere
wakati tunaimba wimbo huu katika hali ya maombi, nasi tukiwa tumesimama, Yesu ndiye msalaba wetu, ataturejeshea.
rĩrĩa tũkũrũgama rwĩmbo rũrũ na njĩra ya mahoya, na tũrũgamĩte Jesũ nĩkĩo mũtharaba nĩagũtũcokeria.
Kama unajua kwamba unaweza rejeshewa, chukua hatua ya imani na usimame.
Angĩkorwo nĩwĩci gũcokerio, oca ikinyũkia rĩa wĩtĩkio na ũrũgame.
Kama unajua unaweza rejeshewa, chukua tu hatua ya imani.
Angĩkorwo nĩ wĩci no ũcokerio, oca ikinyũkia rĩa wĩtĩkio,
Hatua ya imani hii si ya kila mtu, hii si ya kila mtu.
ikinyũkia rĩa wĩtĩkio. Ti mũndũ wothe, ti rĩa mũndũ wothe.
Hatua ya imani, hatua ya imani na usimame.
Ikinyũkia rĩa wĩtĩkio, ikinyũkia rĩa wĩtĩkio no ũrũgame.
Hatua ya imani hii si ya kila mtu.
Ikinyũkia rĩa wĩtĩkio ti mũndũ wothe.
This alcohol,
Ĩno mathabaũ,
haya madhabahu yana nguvu na yatanena kwa ajili yetu.
mathabaũ mama maina hinya na nĩ makwaria nĩ ũndũ waku.
Kiti cha rehema kiko hapa.
Gĩtĩ gĩa ũkirĩro kĩao.
Wimbo namba 61.
Rwĩmbo namba 61.
Yesu msalaba wangu, 61. Kiti cha rehema kiko hapa
Gĩtĩ gĩa ũkirĩro kĩaba
kwa ajili ya mmoja tu
nĩ ũndũ wa ũmwe tu
ambaye anasema, Bwana nataka unitende,
ũrĩa ũrauga Mwathani ndĩrenda ũnjokerie, ũrĩa ũrauga Mwathani ndĩrenda ũnjokerie, ndĩrenda ũndũgamĩrĩre,
ninataka unirejeshe Bwana, ninataka unisimame Bwana, ninataka neema zako.
Mwathani ndĩrenda tha ciaku.
Kiti cha rehema kiko.
Gĩtĩ kĩa ũkirĩro kĩaba ikinyũkia rĩa wĩtĩkio, ikinyũkia rĩa wĩtĩkio, oca
Chukua tu hatua ya imani, chukua tu hatua ya imani, chukua tu hatua ya imani. This is not for everybody. It is not for everybody. It is not for everybody. Hii ni ya Ninaomba Bwana aweze kunena, ninaomba Roho wa Mungu ajidhihirishe katika madhabahu, ninaomba Roho wa Mungu ajidhihirishe katika maisha yako, ninaomba Roho wa Mungu asimame na kuteta nawe, asimame na kupiganie, asimame na kuonekanie. Endelea na kumuita, maana kila kitu kila anapenda kutoa anapatikana. Ninajua Bwana anaweza akatenda. Watu wa Mungu, ni wakati wa kuomba na kumwambia Bwana akurejeshe, mwambie Bwana akurejeshe, maana anapoitwa anaitika, anarejesha. Rejeshewa in Jesus name. Father, listen to their prayer. Father, listen to their prayer. Tunataka kumleta mchungaji Captain Anastasia kwa ajili ya kuomba pamoja nasi. Mwambie Bwana akakutembelee, mwambie Bwana akakurejeshe. Anaweza akarejesha wakati hauna mtu wa kurejesha. Kunaye Mungu ambaye anarejesha, kunaye Mungu ambaye ili afya yako njema Mwenyezi Mungu atarejesha furaha yako ambayo ulikosa, Bwana atarejesha. Na hata kile ambacho ni kizito kwako, Bwana anaweza akakirahisisha. Father Lord, listen to their prayer because they are listen their prayer, Jehovah, because they are your servants of God. Oh God, listen to them, Father. Yes, Bwana wewe unatosha. Jesus, we are at our knees. May your will be done. Nitakufuata wewe Bwana zangu, wakikuacha wenzangu, mimi nitakuandama.
Mtakatifu Baba wetu wa mbinguni, tunakunjika mbele zako majira haya ya mchana. Nasema ni asante kwa jinsi umenena nasi. Asante Jehova kwa sauti hii ambayo imetufikia. Umenena nasi ujumbe unaotutia Jehova nguvu. Umenena nasi na ujumbe unaotupa tumaini. Paulo wa Mfalme ukatuambia ya kwamba ati ya kwamba tutakapokukutazamia wewe, haijalishi msaada wetu utatoka wapi Baba, msaada wetu utatokana nawe Ebeneza. Tunafika mwisho kama wanadamu, tumeitwa wajane katika njia tofauti, tumeitwa watu waliopungukiwa katika njia tofauti, tumeweza kuangaliwa na Jehova macho ya kudharauliwa, tumeangaliwa Jehova, tumenenewa na ndimi za kudunisha, maybe kwa sababu ya jambo moja ama lingine. Wengine wametutazama wakaona uchi wetu Bwana, wengine wametutazama wakaona aibu Bwana, wengine wanatunyurudia pia Jehova katika macho yetu Ebeneza. Tunaomba ya kwamba Mtakatifu wa watakatifu, huu ukawe ni mwanzo mpya katika maisha yetu, huu ukawa ni mwanzo mpya katika maisha yetu Bwana. Tuna Bwana, umewachunguza, umewateua katikati ya wengi, ukawasikia kila mmoja mahitaji yake, na ukaandika na machozi yao, na ukaandika na kuvunjika kwao, na wainua mikononi mwako Ebeneza. Wewe unaye kwa siri unajibu kwa wazi, na ukafikia kila mmoja Baba mbinguni, na ukatembelee kila mmoja Jehova Jireh, tumikia kila mmoja sasa, tumikia kila mmoja sasa, achilia nguvu juu ya kila mmoja, achilia moto juu ya kila mmoja, achilia utakaso juu ya kila mmoja, achilia haya majibu katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Thank you for your presence, God.
Oh yes.
Minister to us, God.
Oh yes.
We are humble before thy presence. We call you El Shaddai, our refuge, O God, our help, O God.
Oh yes.
We need you, Jehovah God. We can hear you, God. We hear your presence, O God. Thank you, Jesus, for your presence. Minister to us, O God. Who is sick, O God. Minister to her, O Jehovah God. Tembelea wagonjwa, tembelea wale ambao ni makuhani wako, manabii waliofinyiliwa, waimbaji waliofinyiliwa, watu wa talanta tofauti tofauti waliofinyiliwa, utukufu ambao uliofinyiliwa, tunawachilia huru sasa, tunanena kufunguliwa katika jina la Yesu.
Amen.
Mapepo hamna nguvu, mashetani hamna nguvu, mmehangaisha watumishi wa Mungu vya kutosha.
Ndio.
And now we command you, you leave them. Mahangaiko ya magonjwa imeisha, sio sehemu yetu.
Imeisha. Amen.
Tunajikata kutoka katika kitovu cha mahangaiko.
Yes.
Haitujui kama ni maagano kutoka kwa mababu zetu. Tumejikata katika kitovu cha Bwana, tutembelee. Tunatamani kukua katika hali ya kiroho, tunatamani kukua physically, tunatamani Baba mbinguni tuwe manukato usoni pako, tufinyange utupe ndani.
Amen.
Bwana, watembelee walio katika kiti cha rehema, siri na maombi yao wajua, wafikie katika njia hii.
Hallelujah. Amen. Ndio Bwana.
Wamo ambao wamesimama, wako ambao wamekaa, sio kwamba wamekaa kwa sababu ya ujeuri, hata wengine wamekaa kwa kufinyiliwa na miili yao. Hii spirit ikawafikia mahali walipo, hii nguvu ikawafikia mahali walipo. Tembelea kanisa lote kwa jumla, aliyelileta neno mikononi mwako. Asante kwa kumtumia katika madhabahu haya.
Oh yes.
Bwana, nenda ukamzidishie, mkalimani akahudumiwa naye, madhabahu ikahudumiwa naye, nasi sote tukaweza kuhisi nguvu zako.
Hallelujah.
Asante maana umetusikia na utatenda zaidi. Anachiyataja na ni maombi ya mmoja wetu. Roho Mtakatifu kanisaidie.
Hallelujah.
Kwa ajili ya jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naomba kisha tuamini.
Amen.
Amen. Ni